Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Aliona iko sababu ya kushiriki kwenye hili jambo na wazo lake likafika kwenye uongozi wa Ocean Road. Tukajadiliana na uongozi, uongozi ukatupa listi ya vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kusaidia. Vifaa hivyo tukavipitia na tukapata suppliers ambao wanaweza kuhudumia wenye standards za hospitali hii, na mwisho wa siku vifaa hivi mnaviona leo mbele yetu. Sisi kama Young Africans tumekuwa tukishiriki katika matukio kadhaa yanayohusiana na hospitali hii, na ushirika wetu umetufanya tuwe karibu sana na hospitali hii. Tumekuwa tukitoa ujumbe mbalimbali ambazo zinakwenda kuwafikia wanachama na wapenzi wa klabu hii katika moja, kuelimisha kuhusu maradhi ya kansa, lakini la pili, kupromote watu kujua afya zao au kufanya utafiti wa afya zao, especially kwenye maradhi ya kansa ambayo yameanza kuwa ni sehemu kubwa ya kupoteza maisha kwa Watanzania wenzetu. Hivyo nichukue fursa hii pia kukuhakikishia mkurugenzi wa Ocean Road, sisi kama Young Africans tutaendelea kutoa ushirikiano wa kuelimisha na kufikisha taarifa kwenye jamii kuhusiana na maradhi ya kansa, na huo utakuwa mchango wetu wakati wowote utakapokuwa na uhitaji kama klabu ya Young Africans na klabu ya wananchi. Leo ni siku maalum kabisa ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya GSM Group. Siku hii angeweza kuisherehekea katika namna tofauti, lakini kwa upendo aliokuwa nao kwa jamii ya Watanzania, jamii ya watu wenye mahitaji, aliona afanye kitu ambacho kinaendana na mapenzi aliyokuwa nayo ya kusaidia jamii. Wazo hili la kuja kutoa misaada ambayo mtaiona itakabidhiwa mbele yenu, misaada yenye thamani ya shilingi milioni 137 itakabidhiwa hapa mbele yenu, mtaiona. Wazo hili lilianza kwa mtu ambaye mimi binafsi napenda kuamini kwamba mafanikio mengi ya sisi wanaume yanaanzia kwa wake zetu.
Fedha hupotea, lakini matendo mema hudumu, na haya ni matendo mema. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipogundua watu wanaumia sana, wanakwenda hospitali kupima, wanakuja kugundulika kansa imesambaa mwili mzima. Sasa ameleta project kubwa ya kuinstall kifaa kimoja kikubwa sana, PET CT scan, ambayo yenyewe inafanya diagnosis ya kansa na kugundua kwenye at a very primary stage. Na kwa sababu kansa inatibika itakapokuwa imegundulika mapema sana. Sasa teknolojia hiyo hatukuwa nayo. Sasa hivi ninavyowaambieni, tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kufanya installation hiyo, na dokta wetu yuko hapa anaweza kuwapeni hiyo taarifa vizuri na kwa upana. Sasa haya ni matendo pia ya huruma Mheshimiwa Rais ambayo anayafanya. Mimi wosia wangu wa mwisho, wote mliobarikiwa kuwa na uchumi mzuri na wote mliobarikiwa kuwa wawekezaji katika nchi hii ya Tanzania, mpeni heshima Rais Samia. Mpeni heshima Rais Samia. Naomba niwaelezeni Watanzania wa chini wasiokuwa na uwezo, wakigundua kuna matendo ya hovyo yanayofanywa na wenye uchumi mkubwa, matusi yanakwenda kwa rais wetu kwamba hana uwezo wa kuwaonya wakubwa, lakini kumbe sio kweli. Kwa mimi naombeni sana wote tuliobarikiwa kuwa na uchumi mkubwa, tuilinde na kuijenga heshima rais wetu. Anawapenda na anapenda ninyi muendelee kuwa bega kwa bega kumsaidia kwenye mambo kama haya. Leo hii ni bajeti hii ya milioni 137 angeitoa rais, lakini kwa kuwa ame invite investors waje katika nchi, mmojawapo ndugu yetu Gharib, basi ametoa kwa niaba ya rais. Kwa hiyo rais anajivunia anapokuta wengi wanaweza kuportray image yake ikashuka chini kwa watu wa chini, na watu wa chini wakasema asante Gharib, lakini wakasema asante Rais Samia, wakasema asante Mwenyezi Mungu kwa kuwaleta hawa wote.
Ningependa sana kutoa pongezi kubwa Pia kwa Yanga kwa yale makubwa yote ambayo wameyafanya katika nchi hii, hasa kwenye upande wa soka, lakini sana kutokana na ufadhili wa GSM. Kwa hiyo tunawapongeza sana sana Yanga. Najua leo ni Jumapili, ni wiki mbili toka ile Simba alipata kichapo, si ndio eh? Leo ni wiki mbili, ni Jumapili kama ya leo. Kwa hiyo hongera sana kwa Yanga na tunashukuru sana uwepo wenu hapa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.